Contribution ya wazee. Na naomba unielewe sawa sawa, mtu uliyeko hapa, kwa sababu kuna na watu wengine mna wazazi ni wazee, hamkumbuki tena, mnasema wazee hao wamepitwa na wakati, wameisha. Kama unataka kuacha legacy duniani, kama unataka kuishia kwenye destiny yako, na kama unataka kuhakikisha unatembea na njia yako hapa duniani na kufanikiwa, heshimu wazee. Sasa kama ningetamka vijana mngepigaga makofi. Kwa kuwa nimetamka wazee mmenyamaza. Sasa pigieni makofi kwa ajili ya wazee kwa mamlaka niliyopewa na kanisa. Haleluya. Heshimu wazee. Kuanzia mzee uliye naye nyumbani kwako mpaka unayemkuta barabarani. Heshimu wazee. Na nitakwambia kitu ambacho hutasahau kwenye maisha ya kwako leo. Wazee, wazee. Hapa pana wazee magrupu matatu kwa maisha ya Rutu. Kuna mzee bibi Naomi, kuna mzee Boazi, alafu kuna kundi la wazee kabisa wanapiga ugoro lakini wanatamka baraka. Kundi la wazee lililotamkia baraka. Lakini Boazi alipotaka kuoa aliwatafuta wazee, na wazee wakatamka baraka, wakazungumza. Kuna wakati hata unasikia Mheshimiwa Rais amekuja Dar es Salaam anaongea na wazee wa jiji la Dar es Salaam, wazee. Na hata mbinguni kuna wazee wangapi? 24. Kuna vijana wangapi? Excuse me sir. Vijana hawaaminiki. Wanabadilika badilika kulingana na emotions. Kwa hiyo brain yao haijatulia. Kwa hiyo mbinguni, vijana, hebu punga mkono wako pamoja nami. Haleluya. Mbinguni wapo wazee 24 idadi yao, wameketi kwenye kiti cha enzi. Hakuna vijana. I'm very sorry. Cheo hicho cha vijana mbinguni Mungu hajaweka vijana. Kuna injili yenu, lakini ya leo we are very sorry. I love you so much myself. Lakini kwa leo nataka muelewe kitu cha kipekee. Mbinguni Mungu ameweka wazee 24 kwa sababu wana hekima, wana viti, yani ni kama vile wana city, a very special city even in the heaven. Wana a very special city, wana city ya pekee.